Kuna mwanaume mpuuzi huko ambaye hata hajui mwanamke yukoje. Akiona tu mwanamke anamheshimu, mwanamke anamjali, mwanamke analia kwa ajili yake, basi akili yake anajua huyu mwanamke mimi nimemuweza. Yaani huyu mwanamke kwangu hapindui. Mpaka wengine wanajisifia, mimi ndo ninayemtosheleza huyu mwanamke. Mwanaume, bado hujamjua mwanamke. Anayeitwa mwanamke Mungu amemuumba mpaka akamuita pambo. Akamuita pambo kwamba mwanaume anapomuona anatosheka na yule mwanamke, lakini huyu mwanamke hajawahi kutosheka. Wewe fikiria mtu ambaye kapewa kope lakini anaenda anaziweka za kwake. Mfikirie mtu kapewa nyusi, anaona mbaya hizi, anaenda anaziweka za kwake. Kapewa sijui tako alimtoshi, analiweka lengine. Sijui kapewa hiki hakimtoshi, anakucha, anaenda anaweka mirangi hivi. Hajawahi kutosheka na Mungu alivyomuumba. Wewe kiumbe mwenye miguu miwili na huo watatu uliotunukiwa, uje umtosheleze mwanamke? Mimi ngoja nikwambie tu, kama una mwanamke anakuheshimu, una mwanamke anakujali, una mwanamke analia kwa ajili yako, ndugu yangu piga kimya. Mshukuru Mungu kakupa hiyo neema, kwa sababu hiyo neema ni adimu vibaya mno. Mwanamke anaitwa mwanamke hajawahi kutosheka. Nataka nikwambie tu, hata wewe umtoshelezi huyo, ni ameamua tu kukuheshimu na kuacha dunia iendelee na mambo mengine. Lakini mwanamke akiamua, ipo siku utakuja DM.